Namna hiyo napokea kijiti kutoka kwake Eden Bahati kwa ajili ya kuangaza habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Karibu na tuanze na habari za michezo kitaifa. Katika michuano ya tenis ya Afrika Mashariki iliyoshirikisha mataifa 11, Tanzania imefanikiwa kushika nafasi ya kwanza katika dabo na nafasi ya tatu katika singo katika michezo iliyopigwa Nairobi nchini Kenya. Kufuatia ushindi huo, Tanzania inazidi kupaa katika tenis huku ikitoa mchezaji Ethan ambaye ameshika nafasi ya kwanza Afrika Mashariki na nafasi ya 16 kwa ubora Afrika. Wakiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, kocha wa tenis Tanzania Hassan Chande na mchezaji bora namba 1 Afrika Mashariki Ethan wamesema kuhusiana na mashindano hayo huku wakijivunia mafanikio katika mchezo huo.
Vijana wetu wamewasili leo kutokea Nairobi kwenye mashindano ya East Africa ambayo lengo ya mashindano kufuzu kwa ajili ya mashindano ya Africa Junior Championship. Mashindano yalikuwa yana wiki mbili, wiki ya kwanza na wiki ya pili. Wiki ya kwanza tumefanikiwa kufanya vizuri, lakini pia na wiki ya pili tumefanya vizuri. Huyu mchezaji ambaye aliwasili leo amekuwa watatu, lakini pia na kwenye doubles Tanzania tumeshinda. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri sana kwenye haya mashindano ambayo yalifanyika Nairobi. Haya mashindano yanatoa taswira nzuri, maana yake hii Januari tumeweza kufanya vizuri kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tunatarajia pia na kwenye meza mbeleni tufanye vizuri, ili mradi wachezaji wetu wawe kwenye renki nzuri. Lengo kubwa sana kuhakikisha wachezaji wetu mwaka huu wanakuwa kwenye top namba 5 ama namba 4 ya Afrika. Kwa sasa huyu mchezaji yuko namba 20, namba 1 East Africa, lakini pia na yuko kwenye namba 16 ya Afrika.
I also appreciate them organizing the tournament because it means a lot for other players to represent their countries. And I also thank God, my coaches, my parents, the president of the Tanzania Tennis Association for supporting me in this tournament.
Hongera kwa wachezaji hawa wa tenis ambao wameweza kuitangaza vyema Tanzania kwenye michuano hiyo ya Afrika Mashariki. Kwingineko, timu ya soka ya Simba Sports Club imethibitisha kuwatumia wachezaji wapya waliosajiliwa katika dirisha dogo la usajili kwenye michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ikiwemo wale waliotumika katika michuano ya shirikisho baada ya mabadiliko ya kanuni za CAF. Hayo yameelezwa na afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ali, ambapo amesema wachezaji wapya akiwemo Chama na Kibabage ambao walitumikia Singida Black Stars katika mechi za shirikisho barani Afrika wanaruhusiwa kucheza kutokana na kanuni za CAF za msimu huu. Na sambamba na hilo, Ahmed Ali amewataka wanasimba kuwa wamoja kuelekea katika mchezo wao muhimu dhidi ya Esperance de Tunis ili kuipa nguvu timu hiyo katika mchezo huo muhimu.
Usajili wa dirisha dogo ambao tumeufanya safari hii ni usajili wa maana kweli kweli. Aina wachezaji ambao tumewasajili dirisha dogo hii ni wachezaji ambao wanakuja kuleta mabadiliko makubwa kwenye timu yetu na wanakuja kuongeza thamani kubwa kwenye kikosi chetu na wanakuja kukichachusha kikosi chetu. Mtu kama Libasse Gueye anakuja kuongeza safari za kaskazini mwa uwanja, kwa maana aidha kushoto ama kulia kulingana na ubora aliyokuwa nao. Mtu kama Mwamba wa Lusaka anakuja kuongeza ubunifu katikati mwa kiwanja, namba 8, namba 10 hapa, kwa ajili ya kuwasaidia pasi za mwisho wakina Mwalimu, wakina Soa. Mtu kama Nixon Kibabage anakuja kuimarisha ulinzi upande wa kushoto mwa timu yetu. Mtu kama Ismail Olivier Toure anakuja kusaidiana na kina Rushine na kina Nangu kuongeza ukuta mgumu kwenye eneo la ulinzi ili Simba tuendelee kuwa salama. Aina hii ya usajili lazima watasikia maneno mengi kweli kweli, hasa kutoka kwa watu ambao hawatutakii mema. Mimi niwaambie wana Simba ya kwamba huu ni wakati sahihi wa kuwaunga mkono wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili na wale ambao walikuwepo, ili waende wakatufanyie kazi ambayo tunaitaka kutoka kwao.
Uongozi wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini umeeleza kujivunia kukamilika mchakato wa rasimu ya katiba mpya ya mchezo huo na kukabidhi kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo kinachosubiriwa kwa sasa ni kufanyiwa kwa uchaguzi na kamisheni. Taarifa zaidi na mwanamichezo Kenny Malila.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, katibu mkuu wa TBRC Godwin Nsajigwa ameeleza hatua za kukamilika kwa mchakato wa rasimu ya katiba ya mchezo huo ambayo tayari umeshakabidhiwa kwa wizara husika, huku akikiri changamoto kadhaa zilizojitokeza katika mchakato huo.
Mchakato wa katiba ulishakamilika kwa maana kwa upande wetu kwa sasa tumeshaiwasilisha kwenye mamlaka ya serikali kwa ajili ya kupata ridhaa ya kutumia. Kwa hiyo tunasubiri sasa ni muda gani watakapotupa ridhaa au ni lini watatupa ridhaa kuitumia, and then sisi tuendelee na utaratibu mwingine sasa wa uchaguzi. Kwa kuwa ilikuwa ni katiba ama mchakato wa katiba wa kanuni wa wadau wa wananchi, kwa hiyo kulikuwa na nenda rudi. Tumetumia wataalamu wengi sana katika kuandaa hiyo katiba, lakini bahati nzuri mwisho tukakaa na wadau, tukakaa na wanachama na tukaridhia, lakini kulikuwa na nenda rudi kubwa sana. Tunatumai tumeleta kitu kizuri, tumeleta kitu ambacho kitatumika kwa muda mrefu na kitasaidia maendeleo ya mchezo wa ngumi wa kulipwa Tanzania na duniani kwa ujumla.
Kenny Malila, Channel 10.
Asante Kenny Malila kwa taarifa hiyo. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira imesema itaendelea kutumia tasnia ya sekta ya michezo ili kujenga mahusiano ya udugu, ujamaa na umoja na mshikamano wa Watanzania ili kueneza misingi ya muungano. Rai hii imetolewa na Katibu Mkuu wa ofisi hiyo Daktari Richard Mayungi wakati wa ziara yake ya kutembelea kambi ya timu ya netiboli ya ofisi hiyo inayoshiriki mashindano ya Ligi ya Muungano wa Netball inayoendelea katika uwanja wa Amani Complex huko Zanzibar. Kwa upande wake, katibu wa klabu ya michezo ofisi ya Makamu wa Rais Marwa Nyaisawa amesema mashindano ya Ligi ya Muungano ya Netiboli ni moja ya mashindano mahususi katika kuonesha umma kuwa ofisi hiyo imejiandaa vyema kwa ajili ya kuonesha ushindani katika michezo mbalimbali.
Fursa za umoja wa kiuchumi, umoja wa kidugu, umoja wa kifamilia, umoja wa matengamano ambayo sasa tunayaleta kupitia michezo hii. Na naamini kupitia michezo tumeweza kutangaza muungano wetu vyema, na vijana wetu ndani ya ofisi ya Makamu wa Rais kama nilivyosema wametuheshimisha kufanya hayo, lakini na washiriki wengine wote ambao wanaendelea kushiriki, imekuwa ni fursa sahihi na muhimu ya kuhakikisha kwamba muungano wetu sasa tunaendelea kuuenzi, kuhudumisha na kuweka katika mazingira ambayo Watanzania wote tunayategemea.
Lengo la mashindano haya ya netball ya Muungano ni kuwaleta pamoja vijana pande zote mbili za Muungano, ili sasa kufahamu Muungano na kufahamu fursa zilizopo katika muungano wetu azimu.
Tumepambana, tumepambana, tumeibuka na matokeo mazuri. Katika mechi 10 tumecheza mechi zetu zote 10, tumepoteza mchezo wetu wa kwanza mmoja, na mechi nyingine zote hizi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Kwa hiyo hadi sasa kwenye msimamo wa ligi tuko sehemu nzuri sana. Tunaangalia endapo aliyetufunga mechi ya kwanza na yeye akapoteza mechi yake ya kesho, ina maana huenda na sisi tukaibuka kwamba sisi ndio vinara wa msimamo wa ligi.
Kwa kuruhusu sisi tuweze kushiriki ligi ya Muungano. Sasa sisi akina mama tunaahidi tutafanya vizuri sana ligi zinazofuata. Kwa sasa hivi katika timu 11 tumeshindwa na timu moja tu, timu zote 10 tumewafunga. Tumekuwa ni washindi wa pili mpaka leo hii tarehe 23. Sisi ni washindi wa pili ofisi ya Makamu wa Rais.
Haya, nikiendelea kusalia visiwani Zanzibar kuelekea mchezo baina ya timu ya netboli KVZ ya wanawake Zanzibar dhidi ya netboli uhamiaji ya Tanzania bara hapo kesho, viongozi wa KVZ wamezungumzia maandalizi yao.
Mimi naitwa Ali Hamza Tamimu, ni kocha wa netball wa KVZ. Vijana wamejiandaa vizuri na tunao hapo sasa hivi hapo katika mazoezi, na tunawaahidi wapenzi wetu Tutachukua ubingwa tena kwa mara ya pili.
Kwa ushirikiano mzuri wa baina ya viongozi na wachezaji, namshukuru Mwenyezi Mungu, timu iko vizuri, discipline ya kutosha, masikilizano mazuri mpaka tumefikia hapa, na ndio maana tunaendelea kufanya vizuri. Leo tumefanya kufanya mazoezi kidogo ya kunyosha mwili ili kesho tuingie kwa ajili ya fainali. Wachezaji wangu wako vizuri.
Mimi pamoja na wachezaji wenzangu tunafuata yale yote anayotuambia kocha kuweza kuelekea kwenye fainali hiyo. Kwa upande wetu wa KVZ nikiwa kama captain nawaahidi ushindi kuweza kulitetea kombe letu kwa sababu tuliwahi kulipata kwenye muungano uliopita bara. Kwa hiyo na hapa na imani mpaka sasa hivi kutokana na kikosi cha timu yangu litabakia tu Zanzibar kombe.
Naam, taarifa hiyo inaweka utuo kwenye habari za michezo kwa upande wa habari za kitaifa. Na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Michezo medani za kimataifa. Kiungo wa kimataifa wa Brazil Casemiro anatarajiwa kuondoka katika klabu ya Manchester United mwishoni mwa msimu huu, hatua inayotarajiwa kuhitimisha safari yake ya misimu minne ndani ya ligi kuu ya soka nchini England. Kwa mujibu wa taarifa zinazoendelea kuripotiwa, uongozi wa Manchester United umeamua kutomuongezea kandarasi mchezaji huyo kama sehemu ya mpango wa kuunda upya kikosi chenye uwiano wa muda mrefu. Casemiro aliwasili Old Trafford mwaka 2022 akitokea Real Madrid ya nchini Hispania. Licha ya changamoto za majeraha na ushindani wa namba katika msimu wa hivi karibuni, Casemiro amekuwa miongoni mwa wachezaji wenye mchango mkubwa ndani ya kikosi cha United, hususan katika kuimarisha safu ya kiungo na uzoefu wake mkubwa wa kimataifa. Chini ya jezi ya Manchester United, Casemiro mwenye umri wa miaka 33 ameshiriki mechi kadhaa za mashindano mbalimbali na kusaidia klabu hiyo kushinda mataji ya FA na lile la Carabao, huku akiheshimika kwa nidhamu, uongozi na uzoefu wake mkubwa uwanjani. Hatima ya mchezaji huyo baada ya kuondoka Old Trafford bado haijawekwa wazi, huku uvumi ukihusisha uwezekano wa kujiunga na klabu za Saudi Arabia, Marekani au kurejea Brazil. Eden Bahati, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Haya ni hayo kwa upande wa habari za kimataifa. Tukiangaza kwa upande wa burudani, mwanamuziki wa hip hop nchini Marekani Nicki Minaj amefanikisha kulipa shilingi za Kitanzania bilioni 1.2 katika kesi ya madai iliyofunguliwa na aliyekuwa mlinzi wake Thomas Werdmuller, ambao kesi hiyo ilihusiana na shambulio lililotokea mwaka 2019 lililohusisha mume wake Nicki Minaj Kenneth Petty, ambapo mlinzi huyo alidai mume wa Nicki Minaj Kenneth Petty alimjeruhi, na mahakama iliamua hapo mwanzo kuwa nyumba hiyo inaweza kuuzwa ili kulipa fidia, lakini hatua hiyo imepinduka baada ya Nicki kulipa deni hilo kikamilifu. Na inaelezwa kuwa jumba hilo la kifahari lina thamani ya dola milioni 20 ambayo ni takriban shilingi bilioni 50.48 za Kitanzania. Naam, namna hiyo ndivyo ambavyo tunaweka utuo na tamati kwenye habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Anarudi hapa Eden Bahati kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.